Mi nadhani naomba tu muishie hapa.
Mimi natamani nikufikisha hadi stendi.
Hamna bwana mamangu, lakini kitu kikubwa ambacho napenda niwaambieni, safari yangu mimi ni ndefu. Kwa sababu nitaenda moja kwa moja hadi Malawi, kwa hiyo hiyo safari itachukua takriban wiki 2. Kwa hiyo naomba maombi yenu sana.
Yaani mwanangu, mimi roho yangu nyeupe. Yaani lazi zangu zote nakukabidhi mwanangu, zikulinde.
Amina.
Ehe, malaika babu yako, malaika bibi yako, ya baba yako, mama yako, na Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu, akufanyie wepesi. Uende salama, urudi salama mwanangu.
Amina mama. Amina mama.
Basi tufanye dua kidogo mama.
Haya, tuombeni dua jamani.
Sawa.
E Mwenyezi Mungu, nakutanguliza wewe Mwenyezi Mungu kwa sababu sina mtu wa kumtanguliza zaidi yako.
Amin.
Mwanangu anasafiri, anatembea na vyombo vya moto.
Amin. Amin.
Naomba aende salama, arudi salama.
Amin. Amin.
Mungu mfanyie wepesi.
Amin.
Mungu usimwekee kikwazo, usimwekee pingamizi.
Amin. Amin.
E Mwenyezi Mungu mfanyie kila linalowezekana, muondolee mausda, ondoa watu wabaya wenye vijicho.
Amin. Amin. Amin.
E Mwenyezi Mungu, nakuomba wewe ndo tegemezi langu, sina mwingine zaidi yako e Mwenyezi Mungu na mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amina. Lakini nilisahau kitu kimoja.
Nini tena?
Wakati wa kurudi kwangu mimi huku nataka nije na bonge la surprise.
Surprise hiyo.
Na surprise hii nitaifanya mkoa wa Mbeya.
Kwenye mchere huko mcherererinyo.
Mimi labda nikuombee tu dua bro. Uende salama urudi salama. Mungu akutangulie kwa kila heri.
Amin.
Nikwambie mama yangu, kuna zawadi yako kubwa sana ambayo nitaileta. Mdogo wangu pia Chumvi, kuna zawadi yako kubwa nitakuletea, bila kumsahau mdogo wangu Furaha.
Asante mwanangu.
Mi dada yako.
Unaipenda mimi kaka yako.
Kwa kupenda uzee huyu.
Basi mimi nadhani nisiwachoshe mama yangu, naomba tu nitangulie.
Haya.
Basi sawa.
Haya.
Tawamisi sana.
Haya.
Takumisi pia.
Haya.
Nyumbani mwanangu.
Ila mimi nasafirigi hata siombeagi dua.
Ah.
Umletee mama kahawa.
Kwa nini jamani?
Kidume changu hicho.
Mama si mimi. Wewe naye twende ndani.
Jamani.
Alafu mama huyu mvivu wa kupika leo atapika huyu. Mama na mimi. Chumvi. Hello. Bro. Chumvi. Jamani. I say. Ni kitu gani hicho kikubwa Chumvi ambacho kimekukumba? Yaani kiasi kwamba unakosa amani, unatoka ndani, unakaa uani peke yako. Unakuwa kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo kuliko hata nilivyokuwa nafikiria. Yaani ile stage ya kumlilia mama yangu mpaka analia kwa ajili yako haijaisha. Tumeshakaa chini mdogo wangu tukaongea, kila kitu kikawa sawa. Kinachonichanganya zaidi hata alivyokufa baba yetu kulia hivyo Chumvi. Kukulia hivyo mdogo wangu. Labda ni jukumu langu kama dada yako nilichelewa kukusaidia, lakini kwa stage uliofikia lazima nikusaidie. Because no way out, haijakaa sawa, lakini ni jukumu langu. Mimi na mwanamke ambaye ni rafiki yangu sana. Yaani rafiki yangu like siwezi kuelezea, oh my God. Nahisi atakufaa. Atakufaa rafiki yangu. Yaani huyo rafiki yangu Laiti ningekuwa mwanaume ningemuoa. Ni mwanamke mzuri sana, mzuri. Mzuri siye kuona. Yaani kila kitu kimesimama standard sehemu yake. Yaani nikizungumzia kila kitu nazungumzia. Yaani kiunoni kwanza kakata kama nigu. Yawezekana dadako nikawa na baby face lakini nisimfikie yule mwanamke. Yaani nakwambia ah, my God. Sipati picha utakapopata pambo la ndani kaka.
Nakuheshimu sana dadangu. Lakini mimi naamini kabisa hakuna mwanamke ambaye anaweza akamzidi Hanifa wangu. Hanifa ni mwanamke mzuri ambaye nampenda katika maisha yangu. Nisikilize. Kwa heshima na elimu uliyokuwa nayo, nilijua unaweza ukatumia ili niweze kuwa karibu na Hanifa. Lakini sio kwa ushauri huo unaonipa. Sijaona mwanamke mzuri zaidi ya Hanifa katika maisha yangu.
Chumvi. Hivi umekumbwa na nini wewe? Ama kweli umekamatwa, yani umeshikwa kunako. Usikute mwanamke mwenye kapinda miguu kwa mimi nakwambia mambo ya maana ya point kwa ajili ya familia yako unanijibu mimi ujinga.
Habari? Sawa, vipi mpenzi wangu?
Hey! Umefuata nini hapa? Nakuuliza dada, umefuata nini hapa?
Ifuata nini unajua kufuata wewe mpenzi wangu? Mimi bado nakupenda. Tambua mimi ni binadamu na na mapenzi ya kweli na wewe.
Wewe, siwezi kukuita jina kwa sababu unatia haya. Huko nyuma kwako kuna mtu anaweza kusaidia. Hebu geuka mara moja umwangalie. Unaona hiyo njia? Changanya makongo yako moja mpaka mbili mpaka ulikotoka. Tena nisije nikakuitia mwizi.
Shemeji, naomba unisaidie kwa hili. Nampenda dada yako.
Naomba tuheshimiane sana. Mimi wewe sikufahamu kabisa. Kwa sababu hakuleta barua wala sio mumewe halali. Kwa hiyo mambo yenu ya mahusiano tafadhali naomba mzungumze huko, msinihusishe mimi.
Nitakuitia mwizi mbwa wewe, muone kwanza. Mtu mwenyewe umejichora na tatu, hujui kama ana kansa, mimi nitakupeleka wapi wewe? Nashukuru Mungu amemleta huku kunguni upate mfano wa familia yetu. Nadhani umeona dada yako jinsi gani nilivyokuwa na misimamo. Sina muda wa kuhangaika na mahusiano mimi. Mahusiano yenyewe ya kipumbavu kama hayo. Yaani ni asubuhi tu jioni na mawazo mengine bro. Si ni pisikali bwana.
Sasa tofauti tabia. Pengine inawezekana damu ni moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini tofauti na tabia yangu. Tabia yako wewe tofauti na tabia yangu mimi. Mimi siwezi kufuata akili zako, lakini ukinishauri jambo zuri, nitalifuata jambo zuri kutoka kwako. Hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda zaidi ya Hanifa. Nampenda Hanifa, sitaki kusikia lolote. Ukiamua kumdharau mwanaume wako, mdharau wewe, lakini mimi siwezi kumdharau mwanamke aliyekuwa katika moyo wangu. Nampenda sana Hanifa.
Aha, unampenda. Kama utakuja kuona mimi na nywele lips zangu nahangaika na wewe upumbavu wako unaojiliza kila siku kama mfiwa. Mimi labda nigeuke hayawani, mbuzi wewe. Na nikuona unamliza mamangu. Kenge ulokosa mkia shinjiji.
Kwani mimi nimekuita hapa? Ungeniacha na maisha yangu, ningekaa peke yangu. Sikukuita, unakuja unaniongelesha ongelesha, mwisho wa siku unaongea dharau. Wewe vipi wewe? Niache mimi. Niache Hanifa, najua utanikumbuka tu kwa hali yoyote kwa sababu tumetoka mbali sana.
Wetu msagage wana goma ina urembo. Cheleko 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 cheleko. Alalalala, baba kakua, baba kakua. Wetu msagage wana ngoma ina urembo. Msagage wana ngoma ina urembo, ngoma ina urembo. Alalalala.
Mama.
Oho mwanangu.
Nakuona tangu kule huko katika shangwe, nderemo, vifijo, lakini nashindwa kuelewa umefurahiwa na nini leo?
Alalalala, niache nifurahi. Kakako Kamugisha kaoa.
Hebu Acha masiara yako bwana mama bwana. Nisikize nikwambie kitu. Hivi unavyofikiria hata kama kweli una lengo la kutaka kunitoa mimi katika mawazo, lakini sio kwa kunidanganya au sio kwa kuniambia kitu kama hiko eti nikakaa nikaamini nikatoka na mawazo. Hapana, mimi bado tu nitakuwa kwenye mawazo kwa sababu mwanamke ambaye ananifanya nikae katika mawazo nampenda sana mamangu.
Ha? Mimi nikuongopee? Mimi nikuongopee wewe? Sasa nakwambia hivi, kakako kaja na mwanamke kamuoa. Bonge la mwanamke chuma wapo ndani kule.
Unataka kuniambia uko serious unachokisema? Sasa kama surprise ni hiyo, kwa nini sasa kashindwa hata kutuambia kwa kwenye shughuli, labda sisi kama ndugu zake tushauriane kwa swala zima la ndoa yake, aje tuambie, aoe tu kimya kimya amlete hivi. Surprise gani sasa hivi jamani?
Afu wewe bwana wewe. Alalalalala. Niache nifurahi, kumbe wewe hujui chochote. Wewe kakako kaondoka hapa kakwambia nitakufanyieni surprise. Hiyo si ndio surprise au surprise gani nataka wewe?
Oh, yuko ndani.
Ndio.
Ngoja nikamwangalia.
Penzi likankolea, nilimpa kila kitu hadi moyo nkamwachia, kisha likanogea, kazama kabisa nishindwe kuogelea. Sikuwa mpita njia, niliweka kambi, ni dhahiri nilitia nia, na ni kumbe kuridhia, japo niliahidi vyovyote kumpigania. Umenipa maumivu yanauma sana hivi.